E bana, mambo vipi? Asante kwa kuendelea kuifuatilia Wasafi FM, Wasafi TV kwenye Instagram kupitia TV, lakini pia kuisikiliza kupitia 88.9 Dar es Salaam. Taarifa kubwa kama ambavyo umesikia ni kwamba tumeamua kutoka Dar es Salaam 88.9 kwenda kwenye mikoa mingine. Niko na ndugu yangu Chef Juma Lokole.
Kabisa.
Mambo vipi?
Poa poa Babwidi.
E bwana, unapoona mtaa wa Mazombi huu?
Bwana, mazombi kama mazombi kuna watu, kuna viumbe.
Hatari sana.
Mazombi wametisha.
Wametisha sana.
Wametisha sana.
Haya, huku zoezi ni moja tu, kuja kutoa sukari kwa ajili ya wadau wakubwa wa kipindi cha Mashamsham ambacho nakisikiliza Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 asubuhi mpaka 8 kamili za mchana, lakini pia kuwapa taarifa kuhusiana na Wasafi FM kwenda mikoa mingine. Jamani, pambe! Mko poa? Nasema woyo woyo woyo. Haya, twendeni huku, twendeni huku jamani, twendeni huku. Kama mnavyoona niko na wadau mtaa wa Mazombi, Vingunguti yetu Mashamsham bwana.
Vingunguti.
Unaona ndugu zako hawa wakina dada hao.
Ukisikia mashamsham, mashamsham na wenyewe ndo hawa hapa.
Mashamsham ndo hii. Na hii ni Vingunguti.
Mashamsham.
Mambo yote yapo huku. Tumekuja kwa zoezi kubwa la kugawa sukari, lakini kitu kingine ni kuwajuza kwamba Wasafi FM inakuja mkoani kwako. Inakuja mkoa gani? Tuandikie kwenye comment mkoa ambao utapata kura nyingi zaidi. Basi inshallah mambo yote yatakuwa mazuri. Jamani, ndio huko eh? Haya. Kama unavyoona mtu shazi kutokea Vingunguti hapa kama kawaida. Tunakuja tena kusalimia kwa mara nyingine. Jamani, asalamu alaikum. Mko salama? Nataka nisikie mashamsham pambe.
Pambe.
Mashamsham pambe.
Pambe.
Wakina mama hoyo.
Oyo.
Haya, tusogeni huku eneo la tukio. Njoeni wote huku, njoeni huku. Msikae mbali bwana, njoeni huku. Hii inaitwa Mashamsham kupitia 88.9 Dar es Salaam.
Hii ndio Vingunguti yetu. Sisi Waswahili tunakuambia hatunaga shughuli ndogo. Mashamsham kama mashamsham tumevamia kambi rasmi ya Vingunguti. Bwana, nasikia Vingunguti watoto wa kike wa mama mnajua kupika kuliko watu wote Dar es Salaam. Jamani, Vingunguti pambe si pambe? Maana kuna Vingunguti na Vingunguta. Hii inaitwa Vingunguti mtaa nini? Watu kama wote. Mazombi ndo sisi hapa. Watu na uswahili wetu, watu na mashamshamu yetu. Kuwa nasi mpaka 8 kamili za mchana.
Msikilizaji wa 88.9 Wasafi FM, kama unavyojua sasa hivi kuna watu wanatarajia kuchukua gari kupitia kampeni yetu ya Teleza na Teza, lakini pia kupitia Mashamsham watu wanaondoka na sukari kama kawaida. Udambu udambu hauishii hapa Dar es Salaam, tunakwenda mikoani. Unataka mkoa gani tufate? Tembelea kwenye peji zetu za Instagram Wasafi FM, Wasafi TV kama kawaida, tuambie ni mkoa gani tuanze Wasafi FM kusika kama kawaida. Jamani, nimemuona mama mmoja hapa, ilo wigi yake utafika bichi la 500. Lakini mambo yote pambe, au sio eh? Wanakuambia bwana, mtoto wa mjini, mtoto wa Vingunguti, cream ndo kwake, au sio? Mama, mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Boni.
Mama Boni.
Ndiyo.
Mama Boni, leo tumekuja mtaani kwenu hapa Mashamsham.
Karibu sana.
Wewe unajisikiaje?
Najisikia raha sana manake kila siku nasikiliza tu kwenye redio.
Kila siku natusikiza kwenye redio.
Sana.
Sasa baada ya kusikika sana Dar es Salaam, tutaenda pia mikoa mingine. Unatamani mkoa gani twende Mama Boni?
Natamani kwenda mkoa wa Mbeya.
Twende Mbeya.
Ndiyo.
Wewe ni mtu wa Mbeya?
Mimi ni Mnyakyusa pure kabisa.
Wewe ni Mnyakyusa? Okay. Ugonile.
Ndago twarini.
Wewe utaniua mama. Hatari sana. Hawa ni baadhi ya wadau kutokea Vingunguti kama kawaida. Tuko pia na Juma Lokole, na punde si punde tutaungana na viongozi, Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Ilala ambaye pia ni diwani wa kata ya Vingunguti ametupokea hapa kama mwenyeji wetu siku ya leo. Tutazungumza mambo mengi zaidi, lakini pia zoezi la kurudisha kwa jamii sukari kama kawaida itatolewa, kuja kuwajuza mambo mengi zaidi wasikilizaji wetu wa Wasafi FM kuhusiana na kampeni nyingi ambazo zinakuja. Kama unavyojua, Jumapili hii kutakuwa na kampeni kubwa, msikilizaji mmoja ataondoka na gari kupitia kampeni ya Teleza na Teza. Ni nani? Unaweza ukawa wewe. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea kusikiliza redio yako pendwa Wasafi FM, kwa sababu hii ni ya kwetu sote, au sio? Nasikia Vingunguti kuna wambea wa kufuatilia maisha ya watu, wapo huku? Uongo uongo? Nasikia Vingunguti kuna wakina mama wakwe ambao wanaharibu ndoa za watu, kweli?
Mbona mama wako hapo ama mambo mmesita hivi namna hii? Hebu njoo njoo. Njoo kwanza, njoo njoo kwanza, pita hapa.
Hebu njoo kwanza, njoo, njoo, njoo kwanza.
Pisheni hapa.
Hebu pishani.
Pisheni hapa. Haya. Haya, karibu Bi Farida. Mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah, anapumua bila tatizo.
Haya, kichefu chako wewe huku Vingunguti ni nini?
Yaani sijaelewa mnataka nini, maana huku mabovu yako mengi mpaka naona anatoa harufu.
Wewe bovu lako ambalo linakugusa wewe kutoka moyoni mwako, hebu sema na Mwafula, sina mbele wala nyuma sasa hivi.
Basi mimi naongea na hao wadada wanaoharibu ndoa za watu, wanaoharibu maisha ya watu. Maisha sasa hivi magumu. Mbaba wa watu ana watoto zake watano sita. Wewe ukila ule kwa akili, kwa nini ule mpaka unamng'ang'ania mtu wa mtu? Unajiita nipe 200,000 afu unaambia mkeo umempa 50,000. Ila wewe 200,000 umepata. Ila unauliza mkeo umempa 50,000 mpenzi. Ili mradi unakula kwa akili. Ukimuumiza mtu sio muumize mtu anakuona. Unamuumiza mtu ila mwenyewe hajijui. Yaani siku akija kusema mimi nimeumizwa, kashaoza kwa mbili.
Ona kazi hiyo.
Kwa hiyo huku ni ruksa kumiliki bwana wa mtu.
Luka ila kwa akili. Na kama unajiona huna akili timamu usimiliki mume wa mtu, kwa sababu unamtia adhabu watoto zake na familia yake wanaombaomba mitaani. Ila kama una akili, mfano kama mimi naweza nikamiliki mume wa watu hata 30.
Ndio.
Ila hata
Umetisha.
Hatari. Juma, umesikia waume za watu 30. Rudia tena.
yani nina uwezo wa kumiliki waume za watu hata 30 mtanga mimi na wake zao wala wasijue.
Alafu Babu Idi, unaambiwa hivi, mwanamke mwenye akili hawezi kujitangaza, hawezi kushindana na mke wa mtu. Hawezi.
Swadakta.
Kama unataka kula vizuri, kula kwa siri. Mwanamke kapewa kifua.
Kwa hiyo jamani, Vingunguti tunakubaliana kwamba ni ruksa kumiliki mume wa mtu kweli? Wenye waume za watu piga kelele. Angalia yule naye. Wewe kana wewe hatari, wewe hatari sana. E bana,
Babu Idi, unaambiwa hakuna mume wa mtu ila kuna mume wa wengi. Kama una mume wako ambaye unajua kabisa huyu mume wako wa peke yako, ni kaburi peke yake. Piga kelele kwa wezo ume za watu. Ona kazi hiyo.
Hatari. Haya, tupo pia na kiongozi mwingine hapa kavaa koti utasema baba ubatizo. Habari za leo kibobo?
Salama tu.
Salama kabisa.
Salama.
Wanakuita nani?
Wananiita Mikdadi Salum Kiando, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa huu wa Mtakuja, na vile vile ndio kiongozi wa shina hili la Mazombi hapa, nikiwa kama katibu wa hamasa. Ya.
Kesi nyingi ambazo zinakuja ofisini kwako kutoka mtaa huu ni zipi?
Kesi zinazokuja mtaani kwangu ni kesi nyingi tu ambazo mtu anaweza kawa anagombania mwanamume, wengine anamwekea taarabu mwenzake vijembe, mafumbo. Kwa hiyo ni changamoto hizo zinazotokea sana ofisini kwangu.
Kiongozi Wasafi imekuja mtaani kwako, wewe una kipi cha kusema ukiwa kama ni mjumbe wa serikali za mtaa kutokea hapa mtaa wa Mazombi?
Kwanza moja, napenda sana kushukuru na kuona hii bahati kubwa sana nimeipata katika mtaa wangu. Mazombi ni area kubwa sana katika kitongoji hichi cha Vingunguti. Hakuna asiyefahamu Mazombi. Na moja ya viongozi mabingwa kabisa na kijana ninajiamini na nimejitathmini mpaka kukua na dhamira na kuvaa husika kwenda kugombea na nikashinda, kwamba vijana zangu waniamini sana. Kwa hiyo katika hili Wasafi na washukuru, na nimepata bahati kubwa sana kwangu kwa sababu Wasafi si media ndogo, inatikisika na inaongozwa na viongozi wakubwa pale. Tukimzungumzia bosi wetu Bwana Diamond kwamba ni mtu mkubwa sana, kwamba watu nchi za nje wanamuongelea vizuri, watu nchi za nje wanamuogopa, wanamheshimu na kumthamini. Sasa mimi leo hii naona hii ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu kaileta neema katika ardhi hii ya Mazombi.
Okay. Kiongozi, tumefanya vizuri sana Dar es Salaam kupitia 88.9 na sasa hivi tunataka kwenda mikoani. Wewe ungetamani mkoa gani mwingine tukautikise kama tulivyoitikisa Dar es Salaam?
Oh, okay. Mimi mkoa nilikuwa naupenda kwanza kabisa tungeanza na Pwani.
Pwani.
Ya Pwani. Yaani najua, lakini pwani hiyo tungeanza sisi hapa maeneo ya Kisarawe tuwafikie ndugu zetu hao, kwa sababu Kisarawe na hapa Dar es Salaam ni pua na mdomo.
Pwani kubwa shehe. Pwani
Tukianza kupigisha hapa, maanake tukianza kuizungumzia hii pwani yote, maanake itazungumzwa tu bwana Wasafi, tukatoka hapo ndo tutoke mikoa mingine sasa.
Asante.
Yeah.
Kwa nini mheshimiwa, kwa nini mkuu wa Mazombi na si jina jingine?
Natumaini ni neema na baraka tele tulizokuwa nazo sisi na heshima kubwa, kwa sababu Mazombi inamiliki watu wa aina mbalimbali sana. Mazombi ilikuwa naam.
Nataka nijue jina Mazombi limetokana na nini mpaka Mazombi.
Mazombi, jina la Mazombi lilitokana na vijana wenyewe enzi hizo kipindi tunaishi.
Kuna watukutu huko
Manake vibaya mno. Yaani ulikuwa wewe kwanza kukatisha saa 12 ya jioni, wewe ni mwanamume.
Okay.
Mtoto mdogo analala saa 11 kwake. Wewe utachukuliwa simu hapo, utavuliwa nguo na utaondoka, na kwa mtu yoyote atakuja kushtaki. Sasa watu yani watu hawaelewi, watu hawasikii. Mtu anakamatwa leo anapelekwa jela, akitolewa shughuli endelea ile ile. Lakini baadaye Mungu akaita kizazi ambacho ni neema kweli, ambapo sisi tuliozaliwa tukawa tukabadilisha vijana wenzetu. Sasa hivi mpaka leo tunavyozungumzia Mazombi, kuna kiongozi wa kiserikali ndo anaiongoza na kuimudu.
Kwa ile movement ya zamani kukaba watu, kupiga watu hakuna sasa hivi.
Hakuna kabisa.
Ni amani na upendo.
Ya, ni amani na upendo.
Chakula pendwa cha kwetu huku Mazombi ni nini? Maana sisi tunakuwa na vyakula vyetu watu wa Uswahilini, Waswahili tunajuana, tuna vyakula vyetu pendwa.
Ndio.
Hususan chakula pendwa ni nini hasa?
Bwana, hapa ni ugali na ngwasuma. Ngwasuma huyo, ngwasuma ni nyama fulani hivi kama za ngozi ngozi za kuchoma, lakini kwachu kwachu, hizo ni shilingi 300 moja.
Kwachu kwachu hivi.
Kwa hiyo ukiwa na shilingi 1000 basi huwezi amini ugali wangu wote unaisha.
Jamani, meya pambe si pambe? Meya pambe si pambe? Sasa meya naye basi kaa nisamee tu kiongozi wangu, karibu sana. Bana, tumetembelewa pia na Juma, meya wa manispaa ya Ilala, Mheshimiwa Omary Kumbilamoto. Lakini pia huku ni kwake kwa sababu yeye ndo diwani wa kata ya Vingunguti huku. Kwa Vingunguti yote ya kwake hii. Ukikatisha huku na gari yake, Juma kwanza kwa kusimamisha wanaifahamu hiyo gari kama hatari yani. Mheshimiwa karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunafurahi leo kuja kwenye kata yako, tunafurahi kuja nyumbani kwako. Umejisikiaje sisi kama Wasafi kukutembelea nyumbani kwako leo?
Asante. Mimi binafsi kwa niaba ya wananchi wa Vingunguti na manispaa ya Ilala tunawashukuru sana Wasafi kwa kuweza kuacha majukumu yenu na kuja kujumuika na sisi huku, na mzuri zaidi imejikita kwamba hii redio ni ya kijamii, ni ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo nimpongeze sana mkurugenzi wa Wasafi, ndugu yangu Diamond, kwa kweli ni kijana ambaye amelenga sana wananchi wa kawaida, kwa sababu kitendo cha redio kuishusha kwa wananchi mitaani kwa kweli ni faraja. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunakaribisha tena muweze kuja kututembelea.
Asante sana. Hongera pia kwa kazi nzuri ambayo unaifanya mheshimiwa. Tumeona mapokezi mazuri sana ya wakazi wa Mazombi. Mazombi ni watu wakarimu. Tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi hivi sasa. Plani yako ni nini kwa wakazi wa Mazombi?
Ni kwamba kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, miradi ya kimkakati ambayo aliwekeza kwenye Vingunguti.
Ndio.
Hapa tuna machinjio ya kisasa takriban bilioni 12 milioni 484 ametuwekezea hapa, lakini mtaa huu unaouona Mheshimiwa Rais ameidhinisha takriban milioni 500. Kuna nyumba takriban 12 tunazivunja, na leo ndio nimetoka kufanya kikao na wafanyabiashara. Ina maana wananchi wa maeneo haya watapata ajira kwenye hilo eneo jipya, litachukua watu zaidi ya 2000 3000 kwa ajili ya kuuza nyama na kuchoma. Na ndio maana vijana Mazombi nimesema nije niwaone hawa wameanzisha mradi wao wa kuuza mkaa. Bimaana na wenyewe walileta maombi kwangu kama ya 120,000, lakini na mimi nikasema hapana, niwaongezee, nadhani hapa nitawakabidhi ili mradi waweze kujiendeleza wenyewe.
Okay, kazi nzuri sana, hongera sana kwa hilo. Jingine tumeona machinjio imebadilika, machinjioni kumekuwa tofauti na vile ambavyo watu wamekuwa wakipaona, lakini sasa hivi umekuja wewe umebadilisha pale. Juhudi zote hizi na miundombinu yote hizi imegharimu kiasi gani?
Machinjio yote takriban imegharimu bilioni 12 milioni 484, na hivi ninavyoongea na wewe tayari mashine takriban 9 zimeshafungwa kwenye kontena na zinataka zipakuliwe kwenye meli. Tayari sasa kuja kwenye machinjio yetu ya Vingunguti kuja kufungwa. Ya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiyo, na tushawapa tayari takriban bilioni 2. Kwa hiyo wakifika hapa wakifunga zile mashine zikianza kazi tunawamalizia bilioni 1 ambayo iliyobaki.
Okay, ni kazi nzuri sana. Tunaona mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda kila ipiti ndani ya mwezi mmoja basi angalau mara tatu tunamuona yuko pale machinjioni. Hatujui anafanya nini, labda anafuata vitoweo vya hapa na pale, lakini ni kazi nzuri inayotoka mikononi mwako. Hongera sana na Mheshimiwa Rais.
Kweli Makonda anakuja hadi usiku wa manane, tunakesha wote.
Na hadi kuna kipindi nilimtania nikamwambia sasa rafiki yangu ifikie mahala ununue nyumba Vingunguti. Lakini kubwa nilichokisoma, unajua yule ni Msukuma na Msukuma anapenda sana nyama. Kwa hiyo anapokuja huku naye vile vile anafuatisha story ya kupata nyama. Kwa hiyo anakula sana nyama akija huku. Kwa hiyo namshukuru yeye, bila yeye ina maana tusingefika, kwa sababu alisimamia sana lile jengo usiku na mchana.
Mheshimiwa, hongera sana, kazi nzuri unafanya. Kwa hilo tusiwe waongo kukupongeza. Acha tukupongeze, hongera, kazi nzuri. Tunaona wananchi wako wamekupokea vizuri, wanakupenda. Tumeona juzi kati umekuwa unasaidia jamii kwenye masuala tofauti tofauti. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ukitoa sukari, kwa sababu kwa katikati hapa kulikuwa kuna matatizo ya sukari kidogo. Uko unatoa sukari kwa wasikilizaji, kwa wananchi wako tuseme. Una lolote la kuambia wakazi wa Mazombi tofauti na sukari, kutoa sukari, lolote la kuambia zuri ambao leo wanakusikiliza watafarijika kwamba mheshimiwa amekuja kututembelea, basi akiondoka tumepata kuna kitu ambacho tunapata.
Asante. Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais. Yeye amesisitiza kwamba awamu yake hii ya tano katika utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi tuhakikishe tunawasaidia wananchi wanyonge, wananchi wa kawaida. Na mimi nimejikita tokea nilivyoingia madarakani nimeweza kulisimamia hii, na ndio maana ndani ya kata Vingunguti tuna ambulance ya kwetu wenyewe. Ina maana mtu akiumwa ambulance nimenunua mimi mwenyewe kwa pesa zangu, tumeweza kuwasaidia hawa wananchi wa kawaida. Lakini kwa kuwaambia wana vijana wa Mazombe kwamba nawapongeza kwa sababu ni vijana ambao hawana historia ya wizi, vijana ambao wana msimamo, wanajituma. Na ndio maana walivyonifuata kuhusu mradi wao ambao wameniomba waufanye na wakahitaji kiasi cha fedha, nikaambia nitawafanyeni mpango. Ilikuwa ni wakabidhi Jumapili kwa sababu na tukio lingine, lakini leo hii hapa hapa nitawakabidhi hizo fedha ili mradi waweze kununua magunia ya mkaa yaweze kuwasaidia. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini vile vile swala la sukari ni kwamba nimpongeze sana mkurugenzi wa Wasafi, ndugu yangu Raymond. Kwa kweli yeye amekuwa kama ni ubao watu wanapata kusoma kupitia kwake, kwa sababu katokea katika maisha ya shida na hakuwasahau wale wananchi wa kawaida wa maskini, na tumeona namna alivyotoa kiasi chake cha fedha kuweza kuwalipia watu kodi za nyumba katika kipindi hichi cha COVID 19, na kile kikanihamasisha na mimi baada ya kuzungumza naye nikasema hapana, mimi sina kikubwa, lakini ili sisi kama serikali tuweze kuunga mkono basi nahitaji tuwapatie sukari. Na nikaangalia katika vipindi vya Wasafi Radio ni kipindi gani ambao wanasikiliza wananchi wa kawaida wanyonge kabisa wa kipato cha chini. Nikakuja kugundua Mashamsham ndo kipindi ambacho kinasikilizwa, na nikasema sukari hii iende kwa Mashamsham, wenyewe watajua utaratibu. Lakini niliweka biti kwamba sukari ile sipewe Idrisa, kwa sababu namjua ni mtu ambaye anapenda sana kuchangamka fursa. Kwa hiyo
Mheshimiwa, kwanza sukari sisi tumekosa kwanza ya kwanza, moja kati kitu kinachotuumiza sana Juma, tumekosa sukari na kumbe ndio fitina yako ulifanye sisi sukari isitufikie. Ila yote heri imefika kwa wananchi, ni kitu kizuri sana. Kama alivyosema Juma tunakupongeza kwa kiasi kikubwa. Jana tumeona mbali na kwamba unafanya miradi ya kwenye kata yako ya Vingunguti, lakini pia unafanya miradi mingine ambayo inajumuisha halmashauri ya wilaya Ilala. Jana ulizindua ofisi nyingine ambayo uliwajengea Chama cha Mapinduzi. Ile ofisi ilikuwa katika ahadi yako ama ilikuwa katika vipi?
Asante, ni kweli jana niliyafanya hayo, lakini hatujafanya uzinduzi rasmi. Ilikuwa ni kuonyesha tu jengo lilipokuwa na sasa lilipo. Ile ilikuwa ni ahadi ambayo niliwaahidi. Unajua sina cha kukilipa Chama cha Mapinduzi, namna kilivyonilea hadi kufikia hapa na namna kilivyonipokea wakati nilivyotoka katika mazingira yale magumu, na tukasema hadhi ya Rais Magufuli kimataifa ni kubwa sana, na hadhi yake imepanda kutokana na ugonjwa wa corona, kwa sababu duniani kote watu walifungiwa ndani hadi wengine wakawa wanakufa kutokana na njaa, lakini yeye akasema kwamba namuelekeza Mwenyezi Mungu, wote tusimame kwa Mungu, fanye maombi, ugonjwa utaondoka. Na kwa taarifa yenu na kwa faida tu ambayo ipo Vingunguti, corona tumeshaagana nayo, na ndio maana unakuta leo hapa ni mimi tu nimekuja na barakoa kwa sababu kuna sehemu na mwaliko, lakini ingekosa hivyo nisingekuja na barakoa yoyote. Vingunguti huko hatuna ni corona. Kwa hiyo tutawalikeni katika uzinduzi rasmi. Nadhani ipo bendi ambayo nitaileta Wasafi pale ijitambulishe rasmi, ndio watakaobeba hiyo shughuli yetu ya uzinduzi wa ofisi.
Swali tuachie sisi. Swali la msingi mheshimiwa, mlipigwa biti pale na Mheshimiwa Rais pale kwenye machinjio. Na je, una kipi cha kusema? Mnatarajia kuzindua lini machinjio mapya? Na je, mpo ndani ya wakati ambao mheshimiwa aliwapa katika kukamilisha ujenzi wa ile machinjio?
Asante. Hatukupigwa biti. Alichokifanya Mheshimiwa Rais Ni kwamba aliona mradi unachelewa, na Rais Magufuli ni rais ambaye anahitaji matokeo, na problem kubwa iliyokuwa pale ni kwamba hazina walichelewa kutoa pesa kwa National Housing takriban mwezi mmoja. Jamani, nimekuwa bahati naongea na mkuu wa mkoa. Hello? Asante mkubwa, asante mkubwa bwana. Mimi niko Vingunguti Wasafi hapa, amekuja live na kipindi cha Mashamsham. Naomba kwanza wasalimie mkuu wa mkoa hapa kwanza.
Haya jamani, wananchi wa Mazombi, tuko pia live na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Piga kelele kwa Makonda. Mheshimiwa,
Hey,
mimi naitwa Idris Kitaa kutokea Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Mheshimiwa,
ametisha sana. Habari za Vingunguti.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja kuangalia pia machinjio yetu na miradi mingine huku. Hongereni sana kwa kweli viongozi.
Basi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na wasimamizi akiwemo na meya wetu wa Ilala kwa kazi nzuri ya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba machinjio yanakamilika kwa wakati.
Ndio. Haya,
Wana Vingunguti nafikiri wamepata bahati kubwa sana
Haya, Mheshimiwa
kuwa na diwani na meya tena anayeongoza mji mkuu kuliko miji yote Tanzania.
kabisa, ni kweli, ni kweli.
Tukisema Ilala ndio Tanzania bana, Tanzania ndio nchi katika nchi chache duniani.
Mheshimiwa, tupo hapa na wananchi wakati ya Vingunguti. Kuna kitu kimoja ambacho tulikuwa tunakiomba kuhusiana na agizo lako lile la Jumapili. Kwanza tunashukuru tulisherehekea vizuri sana, lakini pia tunaomba machinjio yetu inapokuja kufunguliwa basi huku tupate disco hata la mwezi basi mheshimiwa.
Ndio. Hayo lazima tuipige. Sisi huu mji
Okay, tunashukuru.
naomba mfahamu, Dar es Salaam ndio mji pekee unaoongoza kwa starehe duniani,
Ndio.
na starehe lazima ipigwe katika kila maeneo. Kwa hiyo wana Vingunguti wajiandae, lazima tusebuke pia. Kila mafanikio na starehe pia inatakiwa kuwepo, na ukumbuke starehe ya Dar es Salaam ni uchumi pia.
Kabisa kabisa. Ni kweli, ni kweli. Mheshimiwa, kuna kitu kimoja ambacho tena tunashukuru tumekupata ukitolea ufafanuzi kidogo kuhusiana na agizo lako la jana, wanafunzi walau wanne basi simame kwenye mabasi yetu. Wengi wametafsiri kwamba sheria ya level city tena imekatazwa, watu warudi kusimama kama zamani. Una kipi cha kusema kuhusiana na hilo swala?
Waliopewa kibali cha kusimama ni wanafunzi. Nauli ya mwanafunzi ni tofauti na nauli ya mtu ambaye sio mwanafunzi, na lengo la kupunguza gharama kwa mwanafunzi ni kumwezesha mtu mwenye familia ya kawaida kuweza kumudu gharama za usafiri anapokwenda kwa masomo yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Janga la corona limeturudisha kwenye level city, lakini wakati huo kila daladala sio lazima inapata faida kutokana na level city. Maana yake utalazimika kuwatoa watu wakae kwenye city na wakati wanalipa nauli kiasi ambacho kinawafanya hata daladala hawezi faida.
Ndio, ndio.
Ukiwa kiongozi lazima uangalie kote kote, uangalie mazingira ya mtu mwenye usafiri wake, maana yake mtu mwenye daladala, lakini pia uangalie hali ya mwananchi wa kawaida ambaye ni mwanafunzi anahitaji kwenda shule asubuhi na jioni kurudi nyumbani, ili kubalance hayo mazingira yote.
Ndio, ndio mheshimiwa.
Ndio maana akasema wanafunzi watapanda kwenye gari, wasiachwe wakashindwa kwenda masomoni kwa sababu ya level city.
Okay. Okay.
Wataenda wakiwa hawazidi wanne, ili kuzingatia maelekezo pia ya afya, maana kutokuwa na mrundikano. Kwa mwanafunzi atapata uaweni wa kwenda shule, lakini mwenye daladala naye atapata uaweni wa kupata faida yake, ili wote tuweze kuishi tunabanana hapa hapa na kila mmoja haki ya kufanya shughuli zake, ila sio tafsiri ya kwamba mtu yoyote anaweza kupanda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu mzima, ukikuta umesimama kwenye daladala, nishawaambia polisi wale kichwa. Level city kwa abiria except wanafunzi.
Wanafunzi.
Wanafunzi ndio tumewapa hiyo nafasi ya kusimama ili wawahi shule badala ya kuachwa kwenye vituo alafu anaacha kwenda shule.
Sawa sawa mheshimiwa. Cha mwisho tu, tukuache uendelee na majukumu mheshimiwa. Sisi kama Wasafi umekuwa na sisi muda mrefu, tumesikika Dar es Salaam kwa mafanikio makubwa, lakini tunakuja mikoani. Labda kwa namna moja au nyingine, wewe ukiwa kama mheshimiwa mkuu wa mkoa na msikilizaji wetu mzuri na mdau wetu mkubwa, unatamani Wasafi tuhamie wapi tukitoka Dar es Salaam?
Ndio. Au ukiniuliza hivyo utakuwa umenionea, kwa sababu nitakwambia uende Mwanza,
Ndio.
lakini kabla hujafika Mwanza maana yake usikike Morogoro, usikike Dodoma, usikike Singida, Tabora, Shinyanga mpaka Mwanza.
Okay.
Alafu ukitoka Mtwara alafu namalizia kwa wakwe zangu Arusha.
Haya, inshallah.
Salamu alaykum mkuu.
Safi, hali vipi?
Salama, naitwa Juma Lokole kutoka Wasafi FM.
Ndio.
Hongera kwa kazi nzuri mheshimiwa unayofanya.
Shukrani sana ndugu yangu.
Yes, nikupongeze kwa hili swala la juzi la kuruhusu bodaboda na bajaji kuingia mjini kutafuta riziki. Hongera sana.
Ndio. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Lakini ombi langu lilikuwa moja mheshimiwa, sisi wakazi wa Vingunguti, hii barabara ya kwenda machinjioni,
Ndio.
yes, imekuwa ina mashimo sana mheshimiwa, barabara haipitiki. Kuna mama zetu hapa wanalalamika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba japo utufanyie jambo fulani kutoka kwako.
Bwana Juma Lokole, mambo matatu yafahamu. Moja, barabara hiyo inajengwa kwa lami
Ndio.
na inapaswa kupanuliwa na bajeti yake imeshapita, na mstahiki meya ambaye diwani wa kata ya Vingunguti ameisimamia kwa kina.
Ndio. Okay.
Changamoto ni kwamba muda wa kibajeti huwa unaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Sasa hivi ni mwezi wa 6.
Ndio.
Kwa kazi sio waelekeza watafute namna ya kuziba viraka huku wakijiandaa kwa ajili ya ujenzi wa lami.
Okay.
Tusingependa kuweka matope alafu baada ya muda tena tukahangaika na matope. Tunataka tujenge kwa lami ili iweze kufanana na machinjio ya kisasa.
Okay.
Jambo la pili, tunaongeza, tuna extend reli.
Ndio.
Kuna reli ndogo itakuja mpaka machinjioni kuhakikisha kwamba nyama zinazotoka kwenye maeneo mbalimbali zinapita kwenye makontena, zinabebwa kwenye treni, zinasafirishwa kwenda kwenye pande zote za nchi ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia hata wenye ng'ombe zao wana uwezo wa kusafirisha kutoka kwenye makontena na kuleta hapo machinjioni bila kupita kwenye malori na kuleta usumbufu wa uharibifu wa magari.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba tunaenda kuextend na kutengeneza reli itakayoingia moja kwa moja kwenye machinjio. Jambo la tatu, haya maeneo ya machinjio yanaenda kupanuliwa na wananchi watalipofidia kuhakikisha tuna machinjio makubwa ya kutosha, ili miaka ijayo tuwe na viwanda vidogo vidogo, viwanda vya ngozi, viwanda vya viatu, viwanda vya sausage, viwanda vya kila aina ya kiwanda kinachotokana na malighafi ya nyama kipatikane katika eneo ya Vingunguti hapo hapo. Kwa lugha nyepesi, Vingunguti inakwenda kubadilika na kuwa chanzo kikubwa cha uchumi, si tu kwa wana Vingunguti, lakini kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Okay. Shukrani sana mheshimiwa na hongera kwa kazi nzuri.
Nakushukuru sana ndugu yangu, na kila la heri kwa kazi njema mnaifanya.
Asante sana.
Salimieni sana wana Vingunguti na Watanzania wote wanaosikiliza Wasafi na hasa kipindi chenu pendwa.
Basi kwa niaba yako hapa mheshimiwa, ngoja tutoe summary kwa machache ambayo umeyatolea majibu kuhusiana na ujenzi wa barabara na hicho kingine cha reli.
Haina shaka ndugu yangu.
Haya, jamani wananchi, Mheshimiwa Makonda amesema kwamba kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 hiyo barabara itafanyiwa ukarabati rasmi nayo. Lakini pia ujenzi wa reli inakuja mpaka machinjioni pale. Haya, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Haya.
Jasho linanitoka.
Ah, shughuli pevu.
Mkeo yuko wapi?
Ah, mke wangu hapa.
Mama watoto wapi?
Ah, wewe mama watoto kumtunza. Anakumtunza hajamtunza. Ah, mwanaume gani wewe? Wewe mwanaume gani?
Yaani nilikuwa nasema nimekubali.
Umeona?
Nimekubali.
Umeona kazi?
Sisi mapenzi yetu hatujali hela.
Atunze asitunze.
Jamani, Wasafi pambe sio pambe. Pambe sio pambe. Piga kelele kwa Wasafi yake.
Haya, Juma, nataka tumruhusu mheshimiwa aende akaendelee na majukumu mengine. Mheshimiwa, jukumu lako sasa kuwakabidhi vijana mtaji kwa ajili ya biashara ambayo wameibuni, biashara ya mkaa. Ndio hivi tunasema ukiwa na mawazo mazuri, serikali ya awamu ya tano inakuwezesha namna ya kufanya kitu ambacho Mungu pia atakufungulia. Mheshimiwa, nakupongeza sana. Haya,
It is. Yaani pekee sauti.
200,000. 200,000. Makofi kwa mheshimiwa jamani.
Yaani sio unampa mic, yaani kwa mtu akiwa anaongea unamwekea mic. Yaani wewe ndio mic kanao mwenyewe.
haya.
Ila akiongea unampekea mic.
Haya. Haya. Jamani, hawa vijana kutoka mtaa wa Mazombi waliomba shilingi 120,000. Lakini mheshimiwa diwani, mheshimiwa meya kawapa shilingi 200,000 kufanya biashara yao. Makofi mengi sana. Aulete niwahesabie.
Niko. Halo. Kwa niambie. Nimekata, hebu niangalie.
Wamekata watoto ni.
Nayo. Ngoja tuweke. Oe. Sijakata neli, sana kataje kama wenyewe kumbe imekata imeandika offline. Eh? Ah. Mbona nani tena imeandika tu offline tu hapo ngoja.
Jamani, wananchi, wananchi oye! Wananchi oye! Haya jamani, kabla jamani tuwe kazi. Naomba kwamba uchambe mke wangu.
Hakuna mashamsham bila miswaswadu.
Jamani, wadau wetu waliotupokea mtaa wa Mazombi.
Jina naitwa MC Washawasha, ni wakala wa Ngendembwe kutokea 88.9 Wasafi FM kipande cha Vingunguti nzima. Hapa leo tupo mtaani kwetu Mazombi. Fursa ni nyingi, zinatembea sehemu nyingi, Wasafi inasikika sehemu nyingi. Kwa hiyo tumeona tupite pia na hapa nyumbani, maana unaambiwa mcheza kwao fanya nini? Hutunzwa. Kwa hiyo ndio maana na sisi leo mawakala tukasema hapana, ndugu zetu mnajua kazi tunazozifanya, mnatusapoti, basi na sisi ngoja tuje tushirikiane na nyinyi kwa pamoja, ndugu zetu wa Vingunguti tunawapenda.
Beni ametisha, hebu au japo
Siko peke yangu, niko na wakala mwenzangu hapo Zion Queen, wasalimie kidogo.
Asa split angekuwa nayo tangia mwanzo.
Nawapenda. Haya, Juma Lokole, Idris, karibuni sana. Si mlipita machinjioni? Sasa bado zamu yetu tunawapeleka tena.
Haya, asante, nashukuru. Haya jamani. Bana, sisi kwa niaba ya Wasafi FM nafikiri mnafahamu kwa sababu ya corona, au sio? Tulijua tutakuta watu wachache, lakini jipigieni makofi kwa sababu mmetupokea vizuri sana. Na tunaahidi tunakuja tena kwa mara nyingine, na safari hii itakuwa uwanjani kule, tunaweka na mziki tucheze mpaka jioni, au sio? Piga kelele wewe. Kwa hiyo bwana, tunashukuru kwa leo.
Zawadi zitakuja nyingi kwa sababu tumekuja na zawadi chache tukijua kwamba tutakuta kwa sababu ya corona watu watakuta wachache, lakini mmetushangaza. Inshallah safari ijayo tutakuja na Dida, tutakuja pia na zawadi nyingi zaidi, au sio?
Safari ijayo tutakuwa na Dida.